Basi niko hapa niweze kujuza kuhusiana na biashara kubwa ya vidole ambayo kwa hivi karibuni ni biashara ambayo imekuwa imetrend sana na habari nyingi kutoka Zimbabwe, ambapo inasemekana kwamba jamaa mmoja alitangaza kwamba vidole vinauzwa, ananunua vidole na mwisho siku vidole akishavinunua basi anakupa zaidi ya milioni 92 ambazo anakupatia baada ya kukata kidole. Na tumepata kuona wa mashuhuda au wahanga mbalimbali ambao swala hili liliwakumba mbalimbali. Kama unafuatilia basi nafikiri umepata kuziona video za hao wahanga ambao wamekutwa na masahibu haya. Sasa leo nataka niweze kujuza kuhusiana na soko zima la hivi vidole. Kwanza kabisa, huyu jamaa alikamatwa na polisi wa Zanzibar, ambaye huyu jamaa jina lake kamili anajulikana kama David Kaseke, ambaye ana umri wa miaka 40 kwa mwaka 2022. Na baada ya kukamatwa huyu jamaa basi aliulizwa mambo mengi sana, maswali mengi, akatoa vitu vya kutosha, na mwisho wa siku alisema kwamba ilikuwa ni uongo. Lakini tunapata maswali mengi kwa sababu kama ilikuwa ni uongo, kwa nini alitoa pesa? Kama anasema ilikuwa ni habari za uongo, kwamba yeye alikuwa amelewa tu ndio maana akatangaza hizi habari. Hapa tunafichwa uongo zaidi, uongo juu ya uongo, na tunazidi kuelezwa kwamba ujamaa kwamba ni uongo na anakabiliwa kwa mashtaka ya kufungwa, na barua hapo ndo imeweza kuelezea kifungo chake na kuhusiana na swala hili. Lakini hadi hivi sasa hii issue imesha trend, yani imeshatoka nje ya Afrika, imeshafika hadi China, yani maeneo yote hususan Nigeria, pote wametokea kuzipenda hizi habari. Na kutokana na mashuhuda au watu hadi hivi sasa ambao walishakata vidole ni zaidi ya watu 52 ambao wameshakata, na wengi wao wameshapata pesa zao, kwa sababu jamaa alikuwa anatoa magari, hatoi pesa keshi, anatoa gari, alafu hiyo gari ukiuza basi lazima italenji kwenye pesa ile aliyoitaja, wengine milioni 60, wengine milioni ngapi. Bahati nzuri mimi ni mmoja kati ya watu ambao nilishuhudia baadhi ya watu wakitoa maelezo kuhusiana na swala hili. Basi ujamaa anasadikika kwenda jela kwa makosa hayo, lakini bado hadi hivi sasa maswali ni mengi, kwa sababu wahusika waliofanyiwa hiki kitendo, kama je ilikuwa ni uongo, kwa nini wamelipwa pesa? Na je, ujamaa anapeleka wapi hizi biashara? Na hakuna uwazi kwamba vidole vinapokatwa basi vinaenda wapi, kwa sababu wahanga